And gentlemen. Tuko na Georges Waka amejiunga nasi. Tuendelee na mazungumzo kuhusiana na spoti Jumatatu. Georges, umeamka salama?
Niko chonjo, nashukuru.
Nashukuru sana. Baridi imepungua?
Ah, kunanyesha kule nje na kuna baridi sana.
Na kuna baridi sana. Wacha nione temperature imefika wapi nje.
Alikuwa umesema ni 14
Ilikuwa 14 degrees Celsius, bado ni 14.
mpaka saizi.
14 degrees, eh?
Bado ni 14 na kunanyesha sana nje.
Kunanyesha sana kule nje.
Lakini
Kwa hivyo
Lakini ni
nilikuwa nasema lakini solution ni moja tu, watu watembee na thermos. Yes, na chai, tembea tu ukinywa
No.
Ama maji moto tu.
polepole.
No, umekosea.
utaanza kunywa kwa barabara chai.
Eh.
Eh?
Naona kama sinzia ashajihami yeye.
Utaanza kunywa chai kwa barabara. Hii ni maji ya ndimu.
Niko na solution.
Ndio sauti zikatike.
Niko na solution katika wimbo ambao nitafunga nao mazungumzo haya. Utasikia solution hapo.
Eh.
Karibu Waka, kabla tuangazie masuala ya Tokyo Olympics, eh? Comment yako kuhusu final ya jana Euro?
Fainali ilikuwa nzuri. Nakumbuka juma lililopita tukiwa hapa niliwaambia kwamba kama Uingereza watakuwa nafuzu kwenye fainali pamoja na Italia, mechi itakuwa ngumu na inaweza ikaenda kwa sengenge. Na ni kwamba jana penalti huwa hazina mwalimu, hazina fundi. Kama umepoteza mechi ama umekosa kufunga magoli katika zile dakika 90 ambazo umepewa na referee, basi kwenye penalti huwa hakuna ule mwenye utasema kwamba huyu ataibukia ama huyu atakosa. Naam.
Kuna watu wanasema kwamba Southgate alikosea sana kuchukua wachezaji ambao hawakuwa wamecheza game sana katika Euro na kuwaingiza dakika za mwisho wapige matuta ya penalti, na labda ndio maana waliuza. Namzungumzia Rashford, Sancho. Unaonaje?
Inaweza ikaathiri kinamna fulani ya kwamba umekuwa ukioko kwenye kiti na wachezaji wote. Ukimwangalia Sancho ni mchezaji mwenye tajriba, ukimwangalia Rashford ni mchezaji ambaye ni wa tajriba pia, ya kwamba tumekuwa tukiwekwa kiti, pengine yule Foden ndiye amekuwa akianzishwa. Kwa sababu gani wanamwanzisha? Sisi tunawekwa kwenye kiti. Kwa hivyo wanapoingizwa katika zile dakika za mwisho mwisho, ya kwamba ukuje ukwe mwokozi, mwokozi ambaye hajakuwa akicheza ama mkombozi ambaye hajakuwa akicheza, inakuwa ni balaa. Ukimwangalia Rashford kabla ya ligi kuu kukamilika, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ametatizika pakubwa sana na majeraha. Msimu jana hakuweza kucheza mechi zote, na ni kwamba naweza sema kwamba fomu yake pia haikuwa nzuri hivyo. Sidhani kama wazo la Southgate kuweza kumleta ndani ilikuwa zuri. Naam.
Thank you. Otuke, Tokyo Olympics. Tuko wapi so far? Kwanza kabisa ni timu ngapi zimefika huko, timu za Kenya yani, eh?
Leo ni tarehe 12, tuko na siku 11 kabla ya kuanza kwa hiyo michezo, makala ya 32.
Ya 12 ndio.
Na ni michezo ambayo itaandaliwa kwa mazingira ya hali ngumu sana, mazingira magumu ikilinganishwa na makala yaliyotangulia, makala ya nyuma, haswa makala kama yale ya mwisho ya 2016 kule Rio. Safari hii hata before walikuwa wamesema kwamba mafans wa nyumbani wangeruhusiwa kuingia uwanjani, lakini baadaye wamesema kwamba hata hawa hawaingii. Kwa hivyo hakuna mashabiki wa nyumbani, hakuna wa kigeni. Alafu sasa hata ile marathon ambayo hukimbiliwa barabarani, kuna wale watu ambao husimama njiani kuwashangilia wanariadha. Sasa hivi wamesema hata hao hawatakuwepo njiani.
Hey?
Yaani bila mashabiki. Kwa hivyo ukiangalia kijumla,
Mbio bila mashabiki zitakuwa vipi?
itakuwa tu hivyo sasa.
Ni hatua ambayo haijachukuliwa vizuri sana na wanariadha wenyewe pamoja na mashirikisho mbalimbali ya michezo, kwa sababu mchezo ni mashabiki. Kama hakuna mashabiki, wenyewe mtajishabikia.
Lakini hawana option.
Naam.
Hawana option.
Nafikiri taifa la Japan limeingiwa pia na ule uoga tu ya kwamba mgeni akija anaweza akasababisha ama akachangia vile virusi vya korona kuweza kusambaa, na ndio sababu dakika za mwisho mwisho umeona kwamba wametangaza hali ya hatari. Na ukiangalia Japan, vile visa ambavyo wameweza kurekodi ama kunakili vya korona vimekuwa ni vichache ikilinganishwa na mataifa ambayo yameendelea kule ughaibuni
Lakini nina uhakika hata kama serikali yao imechukua tahadhari hiyo, ni tahadhari ambayo inafaa. Maana niko na uhakika hata sasa hivi licha kwamba hakuna mashabiki kuingia uwanjani ama hakuna mashabiki kuenda barabarani, baada ya hii michezo ya Tokyo lazima visa vyao vitapanda juu zaidi. Maana ukiangalia wale wageni ambao wako kule ni wengi sana, na hata kama hawatangamani, lakini kwa njia moja au nyingine wataongeza maambukizi katika lile taifa lao.
Lakini unaposema hivyo nami nikuulize, kwani visa hivi haviongezeki kule kulikuwa na Euro? Sijasikia vikiongezeka.
ama kule Brazil ambako kumekuwa na Copa America.
Kwa Copa America sikusikia visa vikiongezeka na mashabiki vile wanafurika.
Na, nafikiri ni tahadhari tu ambayo taifa la Japan linajaribu kuchukua ya kwamba wasije wakahatarisha maisha. Wacha tuweke hali ya hatari ndio wale mashabiki wasiingie, kwa sababu kabla ya hatua hizi kuweza kuchukuliwa utapata kwamba mashabiki wengi wa kule Japan walikuwa na ule ama walikuwa wanatoa wazo ya kwamba yale mashindano yaweze kuahirishwa, na kama sio kuahirishwa yale mashindano yafutiliwe mbali. Na ni kwamba taifa hilo limeweza kujikaza na kuweza kujikakamua kuweka mikakati kuhakikisha kwamba mashindano yale yanaendelea namna yalivyoratibiwa.
Ulikuwa umeniulizia swali Boni, na acha nikujibu kwanza hilo.
Yes.
Ukiangalia kijumla upande wa timu ya Kenya, wanariadha ama wawakilishi wa Kenya walianza kusafiri wiki iliyopita, na tunapozungumza sasa hivi tayari, na wale ambao walianza kusafiri ni wale ni zile team sport. Team sport tunazungumzia hapa Kenya na wakilishwa katika mchezo wa raga ya wanaume na wanawake 7 kila upande, volleyball upande wa kina dada Malkia Strikers, hao ndio walikuwa wanasafiri. Na ukiangalia kwamba tayari timu ambazo zimewasili hao wanaenda kupiga kambi kule Kurume City, ambako watakuwa na kambi pale hadi tarehe 19 ndio waelekee sasa Tokyo. Kwa hivyo wale ambao tayari wamewasili ni timu ya raga ya wanaume Shujaa, washawasili kwenye kambi kule Kurume, na pia wana volleyball wale vipusa wale 12 pia washawasili. Kwa hivyo wale ambao wanatarajiwa kuwasili wakati wote leo ni sasa wale raga kwa kina dada. Hao ndio walikuwa kwanza waende kambi, alafu wakijipanga kwenda kwa michezo.
Kenya inashiriki kwenye fani ngapi na unaona matokeo yakiwa vipi? Unaona performance yetu mwaka huu ikiwa vipi?
Ukiangalia kijumla ni kwamba mwaka huu ikilinganishwa na mwaka 2016, Kenya itakuwa na idadi kubwa ya wanamichezo ambao watakuwa wanashiriki. Maana unakuta kwamba mwaka huu tuko na wanamichezo takriban 90 ambao watakuwa wanashiriki, na watakuwa wanashiriki katika fani za riadha, vile vile kuna ndondi, kuna raga, kuna mchezo wa taekwondo, volleyball na pia kuna uogeleaji. Kwa hivyo unakuta kwamba katika haya mashindano yote, kikubwa Kenya imekuwa ikifanya vizuri katika mchezo wa riadha, na tunatarajia hiyo itaendelea. Maana kama tutapata medali katika mashindano mengine nje ya riadha, basi itakuwa ni bonus, ni bahati ambayo haijakuwa ikitokea pia katika historia ya timu yetu ya taifa.
Waka ukiangalia maandalizi yetu, unaona kama tutatoboa katika riadha this time round?
Naam.
Unajua riadha tumeanza kushuka pia.
Naweza nikasema
Ukweli.
Riadha tumeshuka vipi?
maandalizi, tusije tukasema kwamba tumeshuka kwa sababu mataifa mengi yameathirika na virusi vya corona. Kwa hivyo jambo hili limekuja likaathiri michezo mingi, na utapata kwamba mataifa mengi ambayo yamekuwa yakifanya vizuri katika michezo mbalimbali, fomu yao imerudi chini. Na kile ambacho naweza nikasema ni kwamba kwa wakati huu serikali imeweza kujitahidi pakubwa sana kuhakikisha kwamba wale wana michezo wamekuwa kambini kwa muda mrefu, sio kama mashindano ambayo yamekuwa ya nyuma ambayo unapata kwamba wale wachezaji wanaingia kambini pengine kwa mwezi mmoja ama pengine kwa majuma kadhaa kabla mashindano yale kuandaliwa. Nafikiri ya kwamba zaidi ya miezi miwili wamekuwa kambini katika uwanja ule wa Kasarani. Nafikiri itawanufaisha itawafaidi pakubwa sana wakati wa mashindano haya.
Aha. Tunapomalizia, neno la mwisho kuhusiana na masuala haya ya Tokyo, Japan.
Tokyo mimi natarajia kwamba katika hali ngumu ambayo wanamichezo wetu wamepitia kwa maandalizi na kuelekea kule, watatumia hiyo hali ngumu kuwapa motisha zaidi na morali zaidi wanapokuwa kule Tokyo, Japan, na kuleta matokeo bora. Licha kwamba hatutarajii kupata medali katika kila shindano ambalo tunashiriki, lakini natumai kwamba huenda wakapata matokeo bora kuliko yale ya mwaka 2016 kule Rio ambapo tulipata ilikuwa ni dhahabu 6. Nafikiri kwamba huenda tukapita hapo.
Aha. Mashindano haya msikilizaji yatang'oa nanga tarehe 23 mwezi huu na kukamilika tarehe 8 mwezi ujao kule Tokyo, Japan. Haya, nashukuru sana basi kwa kutembea katika Radio Taifa asubuhi ya leo. Tumezungumza masuala mengi ya spoti. Waka, kuna jambo ambalo ungependa kutufahamisha ambalo unasikia limebaki? Unajua bila kuzungumzia Manchester United hujatosheka.
Kwa nini?
Lazima uguse Man U.
Na wanasema Man U ndio walikuwa wengi kwa England, ndio maana ikashindwa.
Sawa, Jorginho amechukua sawa, Jorginho amechukua Champions League na amechukua Euro, kongole kwake.
Wachana na Chelsea.
Arsenal bado mambo ni magumu kwa mambo anything to do with European football, wamezidi kuogopa. For Manchester United kufika finali, but anyway, nani ajui Manchester upigwa away au nini ushindwa home.
Ushindi wa home na inashinda away.
Manchester upigwa home, away ndio wanapigana. Kwa hivyo mechi ingechezwa away, England ingechukua.
Visababu navyo.
Asante sana. Cynthia nawe? Una lolote la spoti?
Mimi lolote la spoti ni kwamba ni venye tu Man U walikuwa wengi kwa hiyo timu ya England, ndio maana England ikaanguka. Huwezi weka Man U na Arsenal utarajie tena England ishinde. Hiyo itakuwa ni ngumu sana.
Ilikuwa tu Saka.
Endeleeni kuongea vibaya. Mtangojwa hapa kwa gate.
Boni, sababu ya statement yenye Cynthia ameitoa, nafikiri hii wiki yote naweza jitolea kumnunulia lunch. Kabisa.
Ameongea vizuri.
Kama watu 20.
Ameongea vizuri.
Kabisa. Hiyo ndio ilikuwa tatizo la England.
Watu wanaogopa vitu za Euro wanaongea pia mbele ya watu.
All right. Asante sana. Na kwa wale ambao wamelemewa na baridi asubuhi ya leo, here is the solution. Suluhu ndio hilo.